Utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa si
Star wa muziki wa R&B mwenye makazi yake huko nchini Australia, Rama D ametoa mtazamo wake katika kipindi kifupi alichokuwepo hapa nchini na kusema kuwa amefurahi kuona kwa sasa katika sehemu mbalimbali za burudani muziki wa Kiafrika unapewa nafasi zaidi tofauti na kipindi cha nyuma. Rama D amesema kuwa changamoto pekee anayoiona kwa sasa ni kushikiliwa kwa soko na muziki kutoka Nigeria zaidi, akiamini kuwa bado wana muziki na pia muziki wa hapa nyumbani unaweza kufanyiwa kitu cha ziada na kuleta ushindani kwa muziki wa Nigeria na ule kutoka sehemu nyingine.
Mimi nimetoka nje, nimekuja hapa, kila sehemu ambayo nazunguka, labda club, sehemu za burudani, naona wanapiga sana miziki ya Afrika. Kitu kizuri na kitu kibaya labda kwa ma DJs wa Bongo. Unaona, kitu kizuri ni kwamba wanathamini wa Afrika. Kitu kibaya ni kwamba wanafanya airtime za wa Nigeria zaidi kuliko labda nyimbo za kibongo. Lakini pia wanamuziki wa kibongo wana uwezo pia wa kufanya juhudi zaidi, kufanya mziki mzuri zaidi ili waweze kupata nafasi zaidi. Lakini kikweli anatakiwa kufanya kitu cha Kitanzania ambacho kinaweza kusababisha kuleta competition katika biashara ya muziki kati ya wa Nigeria na sisi.
mtana ganga ganga tunja, ukiambiwa mimuhuni sina kazi mama, kila nachopanga nalafanya.
Your girls, you already got good music, good producer, and good production. Let's go get her.
Mtayarishaji muziki Lamar kutoka Fish Club amesema kuwa watayarishaji muziki wapya ambao wanaibuka kwa kasi kila kukicha wamekuwa ndio sababu kubwa ya kuharibika kwa soko lao la muziki kutokana na kuweka maslahi nyuma na kufanya kazi bure katika kutafuta kusikika kwanza. Lamar ameongeza kuwa kuwepo kwa watayarishaji muziki hao kumetoa nafasi kwa wasanii kupata urahisi wa kuendelea kufanya kazi zao kwa bei nafuu, wakati producers wakiendelea kujipatia faida ndogo sana kutokana na rekodi wanazotengeneza.
Hawa new age producers wanataka mtengeze mtu beat ili mradi asikike redioni na yuko tayari asilipwe, ili mradi yeye amesikika tu redioni, ndio wako hivyo. Lakini sasa inakuwa inaharibu market hivyo, kwa sababu msanii mkubwa akija kurekodi kwangu nikimtajia price labda milioni 2, sana kwa nini rekodi milioni 2 wakati nitapata beat hiyo kwa bure, mtu atanipa. Umeona? Kwa hivyo hawa new age producers wana flop industry, wanaharibu.
Mpenzi wa Bobbi Kristina, Nick Gordon ameishambulia familia na baba wa binti huyo Bobby Brown na kudai kuwa ukaribu aliouongeza kwa binti huyo sasa ni kutokana na kutaka pesa ambazo aliachiwa na marehemu mama yake. Gordon ameweka wazi kuwa wakati binti huyo hana tatizo lolote, wanafamilia hawa hawakuwa na muda naye. Wakati huo huo, taarifa rasmi kutoka kwa Bobby Brown zikiweka wazi kuwa Nick aliruhusiwa kumwona Bobby na kushindwa kutimiza masharti aliyowekewa kufanikisha zoezi hilo. Taarifa hiyo inaeleza kuwa Gordon hayupo katika uhitaji wa kumwona Bobbi Kristina kama wanavyotaka ulimwengu ufahamu, huku mpaka sasa akiwa anadaiwa maelezo ya kile anachofahamu kuhusu hali iliyompata binti huyo, akiwa kama moja ya watu waliokuwa naye karibu kabla ya kupatwa na majanga.
Naitwa William Mtitu hapa, unaangalia E-Newz kila siku R5 mazee.
Hola hola we them boys, na ni Hala 5 sasa ambayo inafunguliwa na mchizi huyo hapa anakuambia aje aje. It's me Mosqueteer Jonathan aka mtoto wa mkulima from TMK Yombo Kilakala. Hala 5 kwa Mbena Josephat na wanafunzi wote wa TPSC EATV. Mwisho wengine mtasubiri. Hi, it's me William Shemdolwa from Dar Kimara Temboni. Shoutouts kwa wewe unaangalia EATV now, lakini bro umetubania hizo Hala 5. Next time make sure umetuonyesha ishara ya Hala 5. We them boys crew chini ya admin wao Lim na wengine wakina Libu, Oscar Dick, Jobaisa, Bisman Van Griezmann, Francis Davido, Apostle Gabriel, bila kumsahau Kudo the King Shadow and all KVSS student, big up. Anamaliza na Hala 5 safi namna hiyo, na anatufungia Hala 5 kwa leo. Zoezi la kutuma picha linaendelea, kwa hiyo unaweza kutuma mara nyingi uwezavyo kupitia enews@eatv.tv. Morpheus nakwambia zamu yako 2015, na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5.
Maisha kitaa siwezi shangaa, uwe wali mkavu au ugali dagaa. Baba Nyarifa, tumetoka Mwanza, tuko Arusha, sasa hivi tumerudi mkoa sasa.
Ngoja nikusaidie.
Tabora ndio tuko hotelini na Mamito baba.
Yo, sijamaliza bado na mengi ya kuongea na shangaa unaniuliza kipi unachonitakia. Naitwa BK aka Mziwanda. Niko na mwanangu Stone wa kitaa. Hala baba, hala 5 baba.
Mjini. Ala 5 baba, huu mwaka si wetu BK.
Respect.